Info Channel. Subscribe now.
Yo yo yo, ebana, hichi ndo kijiwe chetu cha filamu tunaitaga MOVIEBASE kupitia Gangana Info Channel. Ya, tunaongea mambo mengi filamu au chambuzi, tunakudondosha filamu ambazo pengine kama utazitafuta kwa umakini zaidi, kama zitakuwa sio nzuri, njoo kwetu tutakurudishia hilo bando lako, umeona eh? Lakini tuna imani kwamba hizo filamu zote ambazo tunakupa na tunakudondoshea hapa katika MOVIEBASE zinakuwa na quality nzuri na ubora ambao na imani kwako wewe inaweza kapendeza sana kama utazitafuta, umeona. Lakini kabla tujaendelea bana, tupo na chongo wetu hapa, unajua kitu kama hichi hapo kishushia nini, ukiwa unatazama filamu lazima hiyo filamu utaione na yani hata kama ni hivyo hivyo lazima itaenda hivyo kama ambavyo wewe unahisi, unajua. So tunacho kitu cha Asas, unaweza kashushika fresh zaidi. Ngoja mimi nianze hapa hapa kwa kuitest. Walivyoipini ndugu yangu, kama wataki tunywe vile. Hatimaye. Yeah, bwana, karibu sana. Hili chimbo letu la MOVIEBASE tumesitoa kidogo na Asas hapo, kwa hiyo najipatie sehemu yote na madukani, katika maduka yote ambayo yapo karibu na wewe unaweza kupata Asas kwa bei ambayo ni nafuu kabisa. Kumbuka ukitumia maziwa ya Asas, yogurt hii hapa na michongo mingine yote kutoka Asas, kuna faida nyingi sana katika mwili. So unajua faida ya maziwa protein ya kutosha na vitamini nyingi zaidi ambazo unakuwa unazipata. Sasa tuje kwenye michongo yetu maalum kwenye movie. Leo bana nataka niongelee filamu moja inaitwa The Purge. Wakati naongea napiga story hapa na cameraman wangu akaniambia kuhusiana na nilivyomwambia tu kuhusiana na idea ya hiyo filamu, akasema isia leo leo naitafuta kwa sababu kwake imekuwa imemuimpress kwa ufupi. Hiyo filamu inaitwa The Purge. Bila shaka kama wewe ni mpenzi mzuri wa filamu utakuwa umeshaitazama, kama unafuatilia filamu, lakini na pia kama unapenda ile michongo ya kutishatisha, unajua kwa sababu hii ni filamu ambayo ina vipengele au scenes fulani hivi za kutishatisha pia, unajua kwa sababu kuna mauaji ya ajabu ya kutisha ya nini na vitu, yani kama unaogopa ogopa unaweza kukimbia pia, lakini kuna watu ambao wanapenda filamu za kutisha, lakini yeah, ndo kama hivyo. Sasa hii filamu The Purge ni filamu ambayo mara ya kwanza kabisa ilitoka mwaka 2013. Ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa ambapo filamu hii iliachiwa, na filamu ya idea nzima imekuwa centered katika unajua duniani kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, kuna uhalifu mwingi, yani kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea, na kuna watu wanatamani sana kama ingetokea siku iwe kwamba wameruhusiwa kufanya uhalifu, basi kungekuwa na noma sana. Sasa katika hii filamu inahusu kwamba serikali ilikuwa imeruhusu kwa takriban kama masaa 12 hivi, yani wewe kufanya uhalifu wote ambao unajisikia. Kwa kama mtu unabifu naye, yani ndio huo muda uutumie kwenda kufanya kumaliza bifu yako vizuri, na utajua utaenda kutumia nini. Kama utatumia kisu, utatumia panga, utatumia nini, it's up to you. Lakini cha msingi ni kwamba fanya uhalifu wote ambao unajisikia, fanya tukio lolote ambalo la ajabu ambalo unalisikia katika muda wa takriban masaa 12. Sasa hao masaa 12 kwenye uhalifu huo ni masaa mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea sana, umeona eh? Na ni filamu ambayo imefanya vizuri sana sokoni kwa sababu baada ya kutoka mwaka 2013 baadaye wakaona kuna uhitaji wa kuja na filamu nyingine tena, sehemu ya pili ya hiyo filamu, kwa sababu ya kwanza ilifanya vizuri sana sokoni. Kwa hiyo ikaja nyingine tena ambayo walipa jina hilo hilo The Purge, lakini yenyewe ikawa inaitwa Anak, umeona, au Anach ukitamka hivyo pia ni poa, ambayo ilitoka mwaka 2014 ikiwa ni mwaka mmoja tu baada ya kutoka ya kwanza ambao mwaka 2013. Lakini pia ikaja nyingine tena The Purge ambayo iliitwa Election Year ambayo ilitoka mwaka 2016, afu ikaja nyingine The First Purge ambayo ilitoka mwaka 2018, mwaka jana tu hiyo hapo, umeona. Na zote idea yake ni moja tu, sema tu sequence za matukio zimetofautiana. Yaani idea yote ni ile ile moja kwamba tunaruhusu masaa fulani hivi mchapane mnavyojua nyie, lakini katika hayo masaa mtakapochapana mtajuana nyie kwa nyie, lakini ni kwa limited time fulani ambayo inakuwepo. Lakini kizuri zaidi ni kwamba Kuna watu ambao wanapenda series, kuna wengine wanapenda filamu tu kwa sababu maybe ya time na vitu vile kama hivyo hapo, lakini wakaona kuwa hii filamu inahitaji pia, ina uhitaji wa kuwa na series. Kwa hiyo wakaja na series ambayo inaitwa The Purge, hivyo hivyo inaanza kutoka mwaka 2018 na mpaka sasa hivi ni season moja imetoka ikiwa na episode 10. Yes, kwa unaweza ukatafuta pia ukacheki vile ambavyo unapenda wewe ikawa vizuri zaidi. Ni bonge moja la filamu in short, kwa sababu nikiangalia hapa mauzo mpaka saizi imeingiza mauzo ya dola milioni 447. Umeona katika filamu zote ambazo zimetoka, lakini budget ni ndogo tu, takriban milioni 35 dola. Umeona? Kwa hiyo budget ndogo, lakini imeingiza kiasi kikubwa sana cha pesa. Hiyo ni kuonyesha kwa jinsi gani ambavyo filamu inapendwa sana na wazee wa kazi wenyewe, wenzetu. Lakini pia kibongobongo na imani kuna watu ambao wanazipenda filamu za namna hiyo. Lakini kumbuka, unapotazama filamu kama hii hapa, inatakiwa uwe na akili ambayo kidogo haijachoka choka, kwa sababu kuna vitu fulani itahitaji utumie akili nzuri kuvielewa. Lakini otherwise wewe kama unapenda michongo ile ya kutishatisha, action za hatari hatari, achana na zile za ngumi, basi hii ni filamu ambayo inabidi kuitafuta. Unajua bana. Bana, hii filamu pia ukiutazama ina ufanano fulani kama na filamu za Saw kwa sababu ya matukio yake jinsi yalivyo. So, unajua Saw kulikuwa na mitego mingi sana ambayo ipo mule, na kila mtego ambao unautegua inakuwa ni kazi. Hata kama ukiutegua, lakini lazima tu kuna sehemu fulani ambayo unakudaka. So ndo mfanano wa filamu hii hapa, kwa sababu kuna mitego mingi sana, pia mauaji ya kutosha sana, pia ya watu kuchapana, kwa sababu ni ruksa. Kwa hiyo wewe mchape unavyojua mwenzako, lakini ruksa kwako. So ndo hivyo bana. Mimi naitwa Frank, hii ni Gangana Info Channel. Usisahau kusubscribe, lakini hii pia ndo MOVIEBASE ambayo ina happen hapa hapa katika Gangana Info Channel. Bana, usiondoke.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.